Content ya Uncle Nzala na Tajiri Moo Dewji ni moja ya content kali sana kwa mwaka 2026. Ila kwangu issue sio content, issue ni ile device ambayo tajiri alikuwa amevaa mkononi kama saa hivi, ila sio saa, inaitwa WHOOP. Sasa WHOOP ni nini? Karibu sana, mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Watu wengi wakiangalia wanafikiri ni smartwatch ya kawaida kama Apple Watch ama Samsung Watch, lakini ukweli ni kwamba WHOOP sio saa ya kuonyesha muda. WHOOP ni device maalum ya kufuatilia afya ya mwili wako kwa level ya hali ya juu sana, na ndio maana watu wengi matajiri, athletes, wafanyabiashara wakubwa, celebrities na hata watu wanaotaka kuwa productive sana wanaitumia. WHOOP kazi yake kubwa ni kukusoma wewe mwenyewe, yani inaangalia mapigo ya moyo, usingizi wako, stress, uchovu, recovery ya mwili, calories, mazoezi na hata quality ya maisha yako kwa ujumla. Kimsingi WHOOP ni kama dokta ambaye unatembea naye muda wote, yani vuta picha uko na dokta wako ambaye muda wote yuko na wewe tu, anakuambia bwana hapo umechoka, bwana hapa kidogo mapigo yako ya moyo inaenda mbio, kwa hiyo pumzika kidogo. Sasa WHOOP inafanyaje kazi? Ina sensor ndani yake ambazo zina kazi ikisoma mwili wako masaa 24. Inaangalia heart rate, yani mapigo ya moyo, inaangalia HRV, yani heart rate variability. Hii ni data muhimu sana ambayo inaonyesha mwili wako umechoka kiasi gani au uko fresh kiasi gani. Ukilala vibaya WHOOP itajua, ukifanya mazoezi makali sana WHOOP itajua, ukinywa pombe WHOOP itajua, ukiwa na stress nyingi pia WHOOP itajua. Na kitu cha hatari zaidi, inakupa ripoti kila siku. Asubuhi ukiamka unakuta app tayari imeshakwambia kwamba leo mwili wako umerecover kwa asilimia labda 92, unaweza kufanya kazi ngumu, au leo bwana mwili wako recovery yake ipo chini sana, kwa hiyo pumzika. Yani inakuelewa kuliko hata wewe unavyojielewa mwenyewe, na ndio maana watu wengi wanafananisha WHOOP na AI ya afya. Sasa tofauti yake na smartwatch nyingi ni kwamba smartwatch nyingi ina focus katika notification, calls, kupokea SMS na kuonyesha muda, lakini WHOOP yenyewe ina focus kwenye performance zaidi. Ndio maana hata haina screen, hakuna display, inaonekana simple lakini ina teknoloji kali sana ndani yake. Na kuna kitu kingine ambacho watu wengi wanakipenda sana kuhusiana na WHOOP bwana, ni betri yake. Betri yake inakaa na chaji muda mrefu sana, yani betri ya WHOOP inakaa na chaji siku 14, wiki mbili. Kwa hiyo ukiwa unaitumia ndani ya wiki mbili zote hizo inafuatilia tu afya yako na kuweza kukupa ripoti. Na WHOOP ni device ambayo ina features nyingi sana ndani yake, lakini moja kati ya feature ambayo watu wengi ambao wanatumia WHOOP wanaipenda ni recovery score. Hii ndio main feature yake kubwa, kwamba kila siku WHOOP inakupa score ya mwili wako. Ukiona green kwamba mwili wako uko vizuri, ukiona yellow uwe makini, na ukiona red mwili utakuwa umechoka sana. Kwa hiyo kabla hata haujaanza siku yako unajua mwili wako ukoje. Imagine mfanyabiashara mkubwa kama vile Moo Dewji, unadhani kwa siku ana meetings ngapi na stress zake zikoje, lakini pia anasafiri kiasi gani na usingizi wake atakuwa analala kiwango gani. Of course usingizi utakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo pale ambapo anaamka anatakiwa kujua kwamba nimelalaje na nimeamkaje. Device kama hii inamsaidia kujua mwili wake uko katika hali gani. Na unatakiwa kuelewa WHOOP sio kwa ajili ya wafanyabiashara tu. Kuna watu ambao wanacheza mpira wanatumia, kuna watu ambao wanafanya mapigano, basketball players wanatumia, watu wa gym na hata creators wengi duniani siku hizi wanatumia sana WHOOP kwa sababu performance ya maisha inaanza kwenye afya, kumbuka. Kwa hiyo ukijua afya yako vizuri, hata hizo content utazitengeneza vizuri tu. Katika upande wa bei, bei yake imekaje? WHOOP bwana yenyewe haifanyi kazi kama unavyonunua saa ya kawaida kwamba utaenda dukani utalipia utakuwa na saa yako. Hapana, ina mfumo wa membership, yani unafanya subscription kama vile Netflix. Kuna package tofauti tofauti, ila kwa kawaida unaweza kulipia kuanzia dola 30 kwa mwezi. Ukipiga mahesabu hapo kwa hela ya Kitanzania utajua inaweza ikafika kwenye 80,000 fulani hivi, na kuna package ya mwaka mzima ambayo unaweza kulipia mpaka dola 200 au zaidi. Kujiunga unapewa device pamoja na access ya application yake, na hapa ndipo ambapo moyo wa WHOOP ulipo, kwa sababu WHOOP bwana yenyewe haina screen. Kwa hiyo data zote zinatumwa katika ile application, na app yenyewe ndio inakupa details kila kitu. Unaweza ikakuonyesha kila kitu kwamba umelala masaa mangapi, usingizi wako ulikuwa wa quality gani, stress level yake ilikuwaje, na hata mwili wako unahitaji kupumzika kiasi gani. Na kitu kingine ambacho kimefanya watu wengi waipende sana WHOOP ni design yake. Imekaa poa, simple, yani unaweza ukaivaa ukiwa gym, unaweza ukavaa na suti, unaweza ukavaa kawaida, ina blend vizuri katika mkono, na unaweza ukaivaa mkononi ama kwenye mkono juu, baada ya kiwiko juu hapa unaweza ukaivaa pia. Ipo ya design mbili, na hata kwenye nguo maalum za WHOOP. Sasa swali kubwa la kujiuliza, je, WHOOP inafaa kununuliwa? Kama wewe ni mtu wa gym ama sports, mtu wa business, content creation, au unataka kuboresha afya na productivity yako, WHOOP inaweza kuwa moja kati ya device bora sana kwako. Lakini kama unataka saa ya kawaida ya notification na kupokea simu, basi unaweza kuona kama haikufai kwa sababu hakuna screen, hakuna notification wala nini, na kwa sababu WHOOP sio fashion zaidi. Hapana, WHOOP ni kwa sababu ya afya zaidi, yani ni kwa ajili ya kupata data na kuweza kujitambua. Ni device inayokufundisha mwili wako ukoje. Na ukweli ni kwamba siku hizi dunia watu wengi wanaanza kuwekeza sana katika teknolojia ya masuala ya afya. Ndio maana utaona watu wakubwa duniani wanavaa Vitu kama hivi, kwa sababu afya ikiwa nzuri performance itakuwa nzuri, si ndio? Na performance ikiwa nzuri pesa zitaongezeka zaidi. Kwa hiyo next time ukiona mtu amevaa WHOOP, ujue huyo ni mtu ambaye ana track maisha yake kwa serious level sana, na pengine hicho kitu kidogo mkononi hapo unaweza ukaona kama vile mtu hayuko serious. Hapana, hiko ni kitu ambacho kinaamua siku yake itakavyokuwa. Mimi naona teknolojia kama hizi ndio ambazo ni future zaidi kwa masuala ya afya. Mimi binafsi naweza nikasema hizi ndio teknolojia ambazo tunazihitaji, kwa sababu unafahamu afya yako mapema kabla ya kupata matatizo. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz. I hope kabisa Uncle Nzala ameenda pale amefanya content yake mpaka ameondoka. Wazo lake kabisa limwambia kwamba tajiri amevaa saa mkononi. Hapana, si saa. Kama ulikuwa ufahamu hiyo Nzala, chukua pia kutokea kwangu. Na mwingine yoyote ambaye ameona content na kugundua iko kitu, ile sio saa, inaitwa WHOOP, W H O O P, WHOOP.